Basi ngoma hatua nzuri ya 9 inaanza. Basi unaambiwa Kevi baada ya kwenda kumpiga risasi gavana, basi anakutana na moja kati ya hali ya ajabu kinoma unaambiwa. Na Kevi basi sasa hivi amelazwa hospitali na hali yake ni mbaya kinoma unaambiwa. Na basi hudada Amira yeye anampa msaada Kevi. Basi Kevi akawa anaomba kinoma msamaha kwa Amira, lakini Amira hataki kabisa kumsikiliza Kevi. Na basi baadaye Kevi pamoja na Jonathan wanakuja kugundua kumbe hawa wawili ni mtu na kaka. Na basi kaka Kevi yeye anaamua kumruhusu mdogo wake Jonathan awe kwenye mahusiano na Amira. Basi kinachotokea inakuwa sio mchezo mzee. Na basi Kevi baada ya kutaka kujaribu kumua baba yake gavana, basi kinachomkuta ilikuwa sio poa. Cha kwanza, embu subscribe channel, alafu karibu kuutazama full mchezo mzima, na hii ndio hatua yake ya mwisho. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name Dim, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni vibe mingi sana. Na dondosha comment yako, dondosha ombea wako hapo chini kwenye comment. Niambie, we niambie ukweli tu, eti hivi ungekuwa mtoto wa rais ungekuwa unatembelea gari gani? We niambie ukweli tu hapo chini kwenye comment. Eti hivi ungekuwa mtoto wa rais wewe ungetembelea gari gani mwenetu? Au mnamdisi tu mwenetu anatembelea magari makali? Dondosha comment yako. Yani wewe ambaye unaitazama hii filamu, ungekuwa mtoto wa rais, je, ungetembelea gari gani? Binafsi mi bana, kama ningekuwa mtoto wa rais, yani mi ndio nanilii yule. Cha kwanza bana, ningetembelea tu gari ya kawaida yoyote ile, yani hata EST fresh tu. Halafu cha pili, ningekuwa natembelea mazingira ambayo ni mazingira ya chini sana, ambayo sio rahisi kumuona mtoto wa rais. Sasa ningetembelea mazingira kama yale kwa kina mama ambao wanatokea maisha ya chini mtaani huko kwa wana, halafu najaribu kusikiliza changamoto zao na kuzitatua zile ambazo zitakuwa zipo ndani ya uwezo wangu. Nafanya hivyo makusudi tu ili nitengeneze ushawishi wanikubali. Basi wakishaanza kunikubali baadaye nakuja kugombea ubunge, najua watanichagua. Basi nikishapata tu ubunge, najua tu waziri hapa unanukia. Nikishakuja kwa waziri baadaye nishakuwa mkubwa mwenyewe pia nakuja kuwa rais. Inakuwa simple tu mzee. Dondosha komenti yako, niambie wewe ungekuwa ni mtoto wa rais, eti ungekuwa unatembelea gari gani? Na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma hatua nzuri ya 9 inaanza. Huyu dada Amira basi pamoja na marafiki zake wenyewe alikuwa amekaribishwa hapa nyumbani kwa gavana. Basi baadaye huyu dada Amira yeye akaa anatoka hapa nje kwa gavana, huwezi kuamini anashangaa shangaa mazingira. Na basi Amira yeye akaa anafurahia kinoma kuona haya mazingira nyumbani kwa gavana. Basi baadaye mara ghafla bwana mdogo Jonathan akaa anakuja. Basi bibi Amira akaa anamwambia Jonathan, Jonathan, yani huwezi kuamini naye apenda haya mazingira. Jonathan, najikuta naipenda kinoma hii sehemu yani. Halafu Jonathan, umetualika hapa ndani kuja kumtazama mama yako. Basi mama yako Jonathan ni mtu poa kinoma. Mama yako Jonathan yani amenyoka rula unajua. Basi udada Amira yeye akaa anapiga story tu na huyu bwana mdogo Jonathan mtoto wa gavana. Basi mtoto wa gavana yeye akaa anamsifia tu Amira kwamba Amira, kwenye mavazi yako yani huwezi kuamini unaonekana vizuri kinoma. Basi bibi Amira akaa anasema unajua siku ambazo zimepita zilikuwa ni siku ngumu mno kwangu. Yani unajua siamini kile Kevi ambacho amenifanyia. Yani huwezi kuamini Kevi amebadilika kabisa. Basi binti Amira akaa anasema kwenye maisha lazima ukubali tu kwamba watu au marafiki lazima muda wote ule watabadilika tu. Basi udada Amira akaa anasema ameshakubali kwamba kweli ndio alikuwa anamkubali kinoma Kevi, lakini Kevi kwa sasa ameshabadilika. Na basi Amira sasa hivi Amira yuko pamoja na Jonathan. Basi hawa wawili wenyewe wanaendelea kufurahia tu. Hawa wawili basi huwezi kuamini wanaendelea kuvibe tu, wanatabasamu kinoma, wanajiona kama wapo kwenye dunia yao wao wawili tu. Basi masaa yakawa yanasonga mbele na baadaye basi wakawa wanafunga safari, wanatoka hapa nyumbani kwa gavana wanakuja kurejea hapa chuo. Basi wakiwa wanarejea hapa chuo, udada msanii Soma akawa anakutana na huyu mshikaji. Huyu mshikaji ndio yule mshikaji ambaye waga anampeleka studio. Huyu mshikaji anaitwa Steve. Basi dada msanii Soma akawa anamtambulisha Steve kwa marafiki zake, na basi Steve yeye akawa anamwambia udada msanii Soma kwamba Soma, sasa hivi lazima uende studio kurekodi. Basi kweli bana, bibi Soma akawa anawaga marafiki zake, na basi bibi Soma akawa anawaambia wakina Amira, yani wakina Amira, kama mkija pale studio ambavyo mimi nitakuwa na rekodi, basi mtakuwa mnanipa vibe kinyama. Yani mkija pale studio ambapo mimi na rekodi, basi nitakuwa napata mzuka ile mbaya.
Baya. Basi wakina Amira, naomba na nyinyi mnisindikize studio ili nitakavyokuwa na rekodi basi mtakuwa mnanipa hype na mtakuwa mnanipa vibe mingi sana yani. Basi kweli wakina Bella pamoja na Amira akawa wanakubali kumsindikiza udada Soma baadaye studio. Basi Soma yakana tangulia studio pamoja na Steve, huku bibi Amira basi anaendelea kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na huyu bwana mdogo Jonathan. Basi hawa wawili sasa hivi kwa vibe fulani hivi unyama ni mingi sana, wanafurahia tu. Na udada Bella, basi Bella yakana anafunga safari anakuja kurejea hapa hosteli. Basi huwezi kuamini bibi Bella anazama tu hapa hosteli. Mama yake na Bella yuko hapa. Na mama yake na Bella alimwona Bella alivyokuwa anaondoka amevaa hiki kinguo kifupi. Basi Bella ile anakuja kurudi, huwezi kuamini ana msala kwa mama. Yani kumewaka kumewaka. Basi bibi Bella kana anaingia hapa ndani anakaa tu. Mama anampiga bonge moja la jicho unaambiwa. Basi mama akaa anamuuliza mwanae Bella, yani kwenye kabati nguo zote zile wewe ukaamua kuvaa hicho kigauni. Halafu mwanangu Bella, mimi nataka nijue ulipata wapi pesa za kununua hiyo nguo? Basi huwezi kuamini Bella akaa anamuogopa kinoma mama. Na basi Bella akaa anasema baba pamoja na shangazi ndiye ambao walinitumia pesa nikanunua hii nguo. Basi mama akaa anamuuliza, yani kwenye kabati una nguo kibao mtoto wangu Bella, kwenye kabati una nguo za dunia nzima, sasa kwa nini unavaa kinguo ambacho mapaja yote nje? Yani unataka kumtega nani yani? Basi bibi Bella yakaa anajitetea tu kwa mama kwamba unajua mama, mimi si msichana mdogo tena, sasa hivi nina umri wa miaka 18, mimi si mtoto wa shule ya sekondari tena wala shule ya msingi, sasa hivi nipo chuo mama. Halafu mama, mimi nilishapoteza marafiki zangu wote wa zamani wadogo, sasa hivi nishakuwa mtu mzima, nina uhuru wa kuvaa mama. Basi mama akaa anasema kwa hiyo kama uliwapoteza marafiki zako ndio unavaa kigauni hicho ili umtege nani? Yani kwa hiyo mwanangu Bella unavaa hicho kigauni kifupi ili kurejesha marafiki, sio kwa sababu ulipoteza marafiki. Kwa hiyo mwenetu Bella, wewe unavaa hicho kigauni kifupi kwa ajili ya kupata marafiki wapya, si ndio? Lakini udada Bella akaa anasema mama, hapana, mimi nikivaa hivi najihisi ndio kama na starehe kinoma yani. Yani najihisi kama nipo huru. Yani mama, mimi nikivaa hivi ndio najihisi mnyama kabisa yani. Basi mama, najihisi ile mimi mnyama wa dunia nzima yani. Nakuwa na confidence ile, nakuwa najiamini. Basi mama yake na Bella akaa anasema yani mwanangu, sikujua kumbe chuo ndio wago wanavaa vitu vya ajabu namna hii. Yani kule nyumbani mwanangu ulikuwa unavaa magauni ya heshima, ila huku chuo unavaa vitu vya ajabu kweli. Basi binti Bella yeye akaa anamuomba tu msamaha mama. Basi baadaye binti Bella akaa anakuja kwa mama ile anamkumbatia tu, anasema mama, samani kama nimekukela. Basi huku upande wa pili ni nyumbani kwa gavana. Basi huwezi kuamini mama yake na Kelfi, mama Lydia, basi leo kafunga safari amekuja kumtembelea gavana. Basi mama yake na Kelfi akaa anafika hapa kwenye gete nyumbani kwa gavana. Basi mama ile akaa anampanga kinoma huyu mlinzi, anaomba kuingia ndani akutane na gavana. Lakini huyu mlinzi huwezi kuamini, mlinzi akaa anagoma tu kwamba sasa hivi gavana sasa hivi anagombea urais. Yani sasa hivi yuko bisa kinoma, hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kumuona. Basi mama yake na Kelfi akaa anasema nina shida ya muhimu kinoma, nahitaji kuzungumza na gavana kwa sababu najuana naye. Lakini huwezi kuamini, mlinzi akawa anagoma tu. Basi mama Lydia yeye akawa anatoa mpaka pesa kabisa bonge huyo mlinzi, lakini basi mlinzi akawa anagoma tu, anasema mama unanionga eh? Kwa hiyo mama yetu unanionga sio? Au sio mama yetu? Unanionga mama yetu eh? Ili nikuruhusu ingia hapa ndani. Hamna, mimi siongeki mama. Alafu kwanza mama, unajua mvua inanyesha, alafu mama unaniweka tu kwenye mvua hapa nje. Mama, mimi naenda zangu ndani na hapa geti siwezi kukufungulia. Basi huwezi kuamini mlinzi akawa anaondoka tu na mama yake na Kelvi. Basi mama akawa anawasa kinoma, nitamsaidiaje Kevi mwanangu? Na Kevi sasa hivi ameshapewa kazi ya kwenda kumuua baba yake Douglas, gavana. Na mama ndio alitaka kuja kuzungumza na gavana amwambie ukweli. Huwezi kuamini mlinzi anamzuia. Basi mama akawa anawaza tu, nitamsaidiaje mwanangu Kevi? Basi mama huwezi kuamini amekaa kwenye geti, mvua inambonda tu na hajaruhusiwa kabisa kuingia ndani. Basi huko upande wa pili ndio kwa mshikaji Kevi akiwa pamoja na ilitaji la wahuni na huyu mzee mwanasiasa mpinzani wake na gavana. Basi mpinzani wake na gavana akaa anamwambia Kevi, Kevi, huu ndio muda sahihi wa kwenda kumlima risasi gavana. Atakavyokuwa kwenye kampeni tu, ametoka zake kwenye kampeni usiku, basi huo muda hakikisheni tuna mlima bunduki. Basi huwezi kuamini huyu mzee Solomon mpinzani wake na gavana, yeye amepania kinoma kwenda kumuua gavana. Huyu mzee anaamini akimuua gavana atashinda. Basi mzee akaa anatumia hasira za Kevi kwa babake ili Kevi aende kumuua baba yake gavana. Anasema akiwa kwenye kampeni sasa hivi hakikisha tunamalizana naye, tujipange kabisa ile, au vipi familia? Basi wakina Kevi wakawa anasema tuko pamoja mzee Solomon, familia bobu. Basi huwezi kuamini, lakini Kevi akaa anawasa kinoma. Basi huku upande wa pili ni kwa bibie Soma msanii. Basi dada Soma msanii akaa anazama studio. Huyu dada Soma basi sasa hivi yeye ndio amejikoki kabisa, amekuja hapa studio, basi anaimba lile goma letu la taifa unaambiwa. Halafu akina Bella pamoja na Amira basi huwezi kuamini wenyewe akawa anakamata simu, wanamweka tu live hudada anavyorekodi. Basi unaambiwa Dada msanii Soma akawa ananipigia voko huyu dada. Hoya, unaambiwa dada ananiimbia mpaka Yami mwenyewe akasome. Udada, dada ananipigia voko mpaka Zuchu mwenyewe akasome. Basi dada Soma ile akaa naimba tu. Nataka niwataarifu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. We, hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. We, nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Basi huwezi kuamini wakina Amira pamoja na Bella wakawa wanampa vibe kinoma udada Soma. Na udada Soma, basi unaambiwa dada Soma yakaa anatia mivoko ya dunia nzima kwenye maiki. Basi producer anamkubali tu udada Soma, manake msanii Soma anaimba mpaka utamtaka babu. Basi Soma akawa anapiga mivoko hapa leo studio ya DC poa. Yani huwezi kuamini marafiki zake wanamshangilia tu, manake Soma leo alikuwa anaimba goma la taifa. Basi bibi Amira pamoja na Bella baadaye wakiwa wanatoka hapa studio wakawa wanamwambia Soma, oya Soma, Soma babu we noma babu, Soma. Yani Soma we mnyama, umenipigia zile voko pale studio. Ah, Soma babu we mnyama. Soma, yani Soma we Nandi mwenyewe akukamati, mimi nakwambia. Basi huwezi kuamini wote pamoja na akina Jonathan wakawa anampongeza tu Soma. Mara ghafla basi likali inaingia gari moja hivi liko spidi kinyama unaambiwa. Basi kwenye hii gari wakawa wanatoka mabodyguard. Basi wakawa wanamwambia bwana mdogo Jonathan, Jonathan, embu ingia kwenye gari faster, manake baba yako akiwa kwenye kampeni, basi baba yako amekutana na hali ya hatari kinoma. Jonathan, embu ingia kwenye gari manake hapa hauko salama kabisa. Lakini bwana mdogo Jonathan akaa anagoma kwamba unajua mimi hapa niko salama na siwezi kurejea nyumbani. Lakini dada Amira basi akaa anamshauri Jonathan kwamba Jonathan, unajua wewe ni mtoto wa gavana, kama baba yako yupo kwenye hatari basi hata nawe pia unaweza kuwa hatari, embu rejea nyumbani. Basi kweli bana, bwana mdogo Jonathan akaa anaingia kwenye ile gari alafu anateleza tu ile shwa. Basi huwezi kuamini Jonathan akaa anaondoka. Basi na bibi Amira ile wanampungia mkono tu, anamshangaa mtoto wa gavana anakuja kubebwa na mandinga ya kifahari tu. Na basi baadaye wakina Amira pamoja na Bella nao pia wakawa wanaondoka ile wanakuja kurejea chuo. Basi huku upande wa pili ni kwa huu dada Fatima. Fatima yeye alikuwaga ana mishobo ya dunia nzima kwa bwana mdogo Kelvi. Alafu na dada Fatima yeye huwaga anapenda kinoma kufanya urembo wa makeup kwa sababu ndio kazi yake. Basi huwezi kuamini Fatima yeye akawa anaendelea kujipodoa tu. Na udada Fatima basi anasema yeye urembo ndio kipaumbele chake. Basi dada Fatima akiwa anaendelea kujipodoa hapa ndani akawa anapiga story na huyu rafiki yake kwamba unajua nilimuona Kelvi akiwa ana hasira kinoma. Nafikiri Kelvi anahitaji kwenda kulipiza kisasi kwa ndugu yake Jonathan, manake wale wawili ni ndugu. Alafu mimi nilikuwa namtaka kinoma Kelvi, lakini huwezi kuamini mpaka hii leo sijawahi kumpata Kelvi. Basi udada Fatima dada wa Mishobo yakaa anapiga tu story pamoja na urafiki yake Bonge Nyanya. Basi huku upande wa pili ni nyumbani kwa mama yake Jonathan. Basi huwezi kuamini Jonathan akaa anarudi nyumbani kwa mama. Basi Jonathan akaa anasema, mama, unasema kule nje hakuna usalama kwangu, lakini mbona nilikuwa salama tu. Lakini mama akaa anasema hapana, kwa sababu unajua mwanangu nakupenda kinoma, yani sitaki kabisa mwanangu ingie kwenye majanga, ndio maana nikakuamuru urudi nyumbani. Basi mara ghafla mlango ukawa unafunguliwa, mama yake na Jonathan basi akaa anaambiwa na mabodyguard kwamba pale nje kwenye geti kuna mama mmoja anaitwa Lydia. Basi Lydia anahitaji kuzungumza kinoma na wewe mama yake na Jonathan, embo nenda kamsikilize. Basi kweli bana, mama yake na Jonathan akaa anasema mruhusu huyo mama aingie hapa ndani. Basi baadaye bwana mdogo Jonathan akaa anatoka hapa nje ndio anakuja kumuona huyu mama. Basi Jonathan akimtazama huyu mama akaa anawaza, huyu mama mbona kama anamjua hivi? Kumbe huyu mama ndio mama yake na Kelvi, na Kelvi ni mtu na kaka kabisa na huyu bwana mdogo Jonathan, ila Jonathan yeye hajui kabisa. Basi mama yake na Kelvi, huyu mama Lydia akaa anakaribishwa hapa ndani kwa mama yake na Jonathan. Basi mama yake na Jonathan anapomtazama huyu mama anasema, afu we mama nakujua, we mama ndiye ambao ulikuwa unaniibia mume wangu gavana tangu zamani, we mama nakujua, we mama jau. Basi uweze kuamini mama yake na Kelvi akaa anasema, we binti we tulia kabisa, yani we binti mimi nakufahamu tangu ulipokuwa mtoto mdogo, yani we binti nakufahamu tangu kipindi ambapo mimi nipo kwenye mahusiano na Douglas. Hata Douglas bado hajajipata kabisa, hajawa gavana. Wacha nikwambie kitu, Douglas alikuwaga ni mtu wa misaada sana zamani na alikuwaga akishirikiana na mimi. Basi baadaye siku moja Douglas wakati akipitapita kwenye familia kutoa misaada, na ndipo akakuona wewe kwenye moja kati ya familia ya kitajiri, ulikuwaga ni binti mmoja mpole tu, na basi Douglas akatokea kukutamani. Yani mimi najua mpaka siku ambayo mlikutana guest pamoja na Douglas, najua mpaka mlichokula kwenye hiyo hoteli. Mimi nakujua we binti mama yake na Jonathan kindaki ndaki, yani nakujua vizuri. Na wacha nikwambie kitu, Douglas alitengeneza mahusiano na wewe kwa sababu alikuwa anajua kabisa unatokea kwenye familia Ya kitajiri. Douglas alikuja kwako akiwa na malengo maalum, lakini Douglas mimi nilishamsupport kinoma hata kufika hapo alipo. Kwa hiyo mimi nakujua vizuri we binti. Sasa wacha nikwambie mpaka siku ya kwanza ambayo wewe ndio ulilala na Douglas. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi Mei mwaka 2004. Ilikuwa ni siku yako ya kuzaliwa, tena kwenye moja kati ya hoteli. Ndio siku ambayo Douglas alikualika kwenye hoteli afu akakupelekea moto. Hapo ndani kwenye hoteli huo usiku mlikula kila kitu. Sasa kama nadanganya mimi sikujui, embu katawe binti mama yake na Jonathan. Basi huwezi kuamini kumbe anachokisema mama yake na Kevi ni ukweli mtupu. Basi mama mke wake na gavana ile akaa anashangaa tu. Mama yake na Jonathan, manake mama yake na Kevi, huyu mama Lydia anajua kila kitu kuhusiana na mama yake na Jonathan. Basi mama yake na Kevi anavyomwambia haya yote mama yake na Jonathan, kumbe Jonathan alikuwa hapa nje kwenye mlango anasikia. Basi Jonathan akaa anasikia mama yake na Kevi, basi akaa anamwambia mama yake na Jonathan. Nakumbuka tena huo usiku ambao mlilala kwenye hoteli. Basi asubuhi yake kulivyokucha, Douglas alikuwa anajitia mkarimu kwako. Douglas aliacha kibunda cha pesa kwenye meza, alafu akakuachia ujumbe kwenye karatasi pia kwamba hakikisha unajitunza we mwenyewe. Hii yote ndio alikuwa amekuandikia Douglas kipindi hicho mnakutana naye siku ya kwanza. Alafu baadaye wewe ukawa unaamka kweli, ukawa unakuja kwenye ofisi ya babako, na ile unakuja kwenye ofisi ya babako basi ukawa unamkuta Douglas yuko ofisini. Douglas alitengeneza mahusiano na wewe ili tu kuhakikisha kwamba anapata pesa, kwa sababu Douglas alishagundua kwamba baba yako alikuwa na pesa, na Douglas kama angekuwa jirani na babako basi ingekuwa ndio mbinu rahisi ya kupata ugavana. Na sasa acha nijitambulishe mimi ni nani. Mimi naitwa Lydia. Mimi ndio nilikuwa mke wa kwanza kabisa wa Douglas, na mimi nilizaa na Douglas mtoto mmoja ambaye anaitwa Kelvin. Kelvin sasa hivi anasoma chuo. Basi Jonathan alikuwa anasikia hapa nje kwenye mlango. Jonathan ndio anakuja kugundua kumbe huyu mama Lydia ni mama yake na Kelvin, na kumbe Kelvin mimi ni kaka yangu. Basi huwezi kuamini Jonathan akiwa anasikiliza hapa kwenye geti anakuja kugundua kila kitu. Kumbe yule mshikaji Kevin ni kakaangu bwana, au ndio maana alikuwa ananipataje ananisaidia nini? Basi na huko ndani kwa Lydia, Lydia akaa anaendelea kuzungumza na mama yake na Jonathan kwamba mpango wa Douglas ilikuwa ni kukuoa wewe, na baadaye akishakuoa wewe atapata pesa, na akishapata pesa atakuwa gavana, halafu akishakuwa gavana basi atakupa talaka, na akishakupa talaka basi atakuja kurejea kwetu kwa mimi pamoja na mwanangu Kevi. Hii ndio ilikuwa mipango ya Douglas kama ulikuwa haujui. Lakini baadaye baada ya kukuoa wewe na kupata ugavana, basi Douglas akatutelekeza sisi pamoja na Kelvin, akawa anatukataa kata kata. Ila wacha nikwambie kitu we binti, Douglas hakuja kwako kwa sababu alikuwa anakupenda. Douglas alikuwa ananipenda mimi, alikuja kwako kwa ajili ya kupata pesa tu na ili awe gavana, na alikuwa amepanga kabisa akishapata pesa anakuacha wewe, anakuja kurejea kwetu sisi. Sasa baada ya kupata pesa na kuwa gavana, lakini cha ajabu akatuacha sisi pamoja na mwanangu Kelvin. Sasa hivi mwanangu Kelvin ameshakuwa mkubwa na ameshajua kwamba gavana alimkataa. Basi hapa nimekuja kutoa taarifa kwamba mtoto wangu Kelvin sasa hivi anatumiwa na mpinzani wake na gavana Mzee Solomoni. Mzee Solomoni anamtumia mtoto wangu aje kulipiza kisasi kwa gavana kwa sababu gavana Douglas alimkataa Kevi. Kwa hiyo Solomoni, mwanasiasa mwenzake na Douglas, anataka atumie hii mbinu kummaliza mpinzani wake. Sasa nimekuja hapa kukupa taarifa kwamba mme wako popote pale alipomwambia jiandae, ana mpinzani wake Solomoni ndiye ambaye anahitaji kummaliza, na Solomoni yeye anamtumia mwanangu Kevi ili Kevi akammalize baba yake Douglas. Basi huwezi kuamini bwana mdogo Jonathan akiwa hapa mlangoni, basi unaambiwa yeye akaa anasikiliza kila kitu ambacho kinazungumzwa huku ndani, na bwana mdogo Jonathan basi ameshaujua ukweli mzima. Basi huku upande wa pili ni kwa gavana Douglas. Basi huwezi kuamini gavana alikuwa ametoka zake kupiga kampeni, lakini mara ghafla basi gavana akiwa na ama bodyguard wake akaa anashangaa mara vyuma vinalia tu. Basi akaa anashangaa mara vyuma vinalia tu, oya zinalia chuma kinoma, unaambiwa mzee baba, yani ile pa pa baba kilikuwa kinaumana vibaya, yani kama vile Oktoba 29. Basi huwezi kuamini gavana Douglas akawa anakoswa koswa na chuma kinoma, unaambiwa oya, ilikuwa sio poa. Basi huku upande wa pili ni kwa mpinzani wake na Douglas, huyu mwanasiasa Solomoni. Basi huku mzee Solomoni yeye akawa anasubiria majibu tu, manake anajua mpinzani wake Douglas tayari ameshamtumia watu waende kumuua. Basi baadaye huyu mshikaji mwenye kigugumizi akawa anakuja kurejea kwa Solomoni kwamba huwezi kuamini tumemkosa Douglas kwenye target. Basi huyu mzee Solomoni akawa anasema ndio maana nilikuwa nataka Kevin ndio aende kulenga, kwa sababu naamini Kevin alikuwa na hasira. Kevin najua tu angemuua Douglas kwa sababu kwanza yeye mwenyewe alikuwa anahitaji kulipiza kisasi. Wewe umeshindwa kumlenga gavana kwa sababu wewe kwanza ulikuwa hauna kisasi naye. Ambaye alikuwa anapaswa kulenga ilibidi alenge Kelvin, manake Kevin naamini kwanza alikuwa na hasira na ule mzee. Kwa hiyo Kevin angetumia hasira zake kummaliza kwanza ule mzee gavana. Yaani umelenga wewe ndio maana umekosa. Basi huwezi kuamini mzee Solomon akawa ana mind kinoma, manake kashindwa kumuua mpinzani wake kisiasa. Basi Mzee Solomon babu akawa na mahindi kinoma unaambiwa. Lakini mzee Solomon akawa anasema ila nimejisikia furaha kinoma, manake nasikia gavana amekoswa na risasi, amepigwa tu amejeruhiwa, na lakini mtoto wake pia Kelvin naye pia kajeruhiwa. Basi hao wawili wamepigana risasi mtu na mtoto wake. Mimi ndio nimefurahia kinoma yani kusikia hivyo. Basi mzee Solomon yani mzee mmoja hatari kinoma, yani kwa anataka kuwachonganisha tu kati ya baba pamoja na mtoto wake wapigane risasi. Yani huyu mwanasiasa Solomon basi ni mzee mmoja hivi jau hadi sio poa. Mzee Solomon babu mzee sio poa. Basi upande wa pili ni kwa mzee gavana. Basi huwezi kuamini gavana kapigwa risasi, lakini kwa bahati nzuri gavana hajapoteza maisha. Basi mke wake na gavana akawa anakuja. Mke wake na gavana, mama yake na Jonathan, akawa anamtukana kinoma gavana kwamba kumbe gavana ulikuja kunioa mimi ili baadaye ukishapata pesa kutokea kwa babangu tajiri ili unipe talaka na uende kwa mke wako mama yake na Kelvin. Sasa nimeshajua mchezo wako mzima. Yani we gavana ni baba wa hovyo kweli. Yani we baba ni baba bure tu. We unajali vyeo hata kuliko familia yako. Yani kumbe ulikuwa umetengeneza mchezo wa kuja kunioa mimi ili upate pesa na ili upate ugavana, na ukishapata ugavana ili uniache mimi na baadaye uendelee na cheo chako na uendelee na mke wako wa zamani. Basi huwezi kuamini mama yake na Jonathan akawa mkali kinoma kwa gavana leo. Basi huku upande wa pili ni kwa bwana mdogo Kelvin. Basi huwezi kuamini Jonathan ameshajua kumbe Kevin ni kakake. Basi Jonathan akawa anafunga safari anakuja kumsaidia Kelvin, manake Kevin naye kajeruhiwa alipokuwa anampiga risasi baba yake gavana. Basi huwezi kuamini hali yake Kevin ni mbaya kinoma. Basi lakini Jonathan, basi unaambiwa Jonathan yeye akawa anapambana kinoma, anakuja kumleta kakake hapa hospitali. Basi anakuja kuambia madaktari, madaktari pambaneni kadri na uwezo wenu, hakikisheni kakangu Kevin kwa hela yoyote ile anapona, hakikisheni kakangu Kevin anapona na anakuwa salama kabisa. Basi bwana mdogo Jonathan huwezi kuamini akawa anaendelea kumsimamia kakake hospitali mpaka apone. Basi huku upande wa pili ni kwa gavana. Sasa hivi gavana baada ya kupigwa risasi anaendelea vizuri. Basi huwezi kuamini gavana kaenda kamteka Lydia. Basi gavana anakuja kumwambia Lydia, kwa nini umeenda kumwambia ukweli mzima mke wangu? Kwa nini umeenda kumwambia ukweli mzima mke wangu mama yake na Jonathan, kile ambacho mimi nilikuwa nimepanga kumfanyia? Basi huwezi kuamini mama yake na Kelvin akawa anamwambia gavana, gavana, unajua mimi ndio ambaye nimekutengeneza wewe. Gavana, mimi na wewe tumepambana kinoma hata kipindi hujawa gavana. Na baadaye gavana tukapanga mpango kwamba utaenda kumuoa yule binti mtoto wa tajiri, halafu ukishapata pesa basi utanirudia. Lakini huwezi kuamini gavana ukaamua kuniacha moja kwa moja kutokana na tamaa ya madaraka. Basi leo mama yake na Kelvin, mama yake na Kelvin akawa anamchana kila kitu huyu gavana kwamba gavana we jau babu, gavana we mwanaume we jau, we una tamaa shida, we una tamaa na madaraka, we una tamaa na vyeo hata familia yako ujali. Na ndio maana pia mpinzani wako Solomon ndiye ambaye amekutumia hawa wauaji, na hawa wauaji amekutumia mtoto wako we mwenyewe ambaye ulimkataa. Mtoto wako Kelvin ndiye ambaye ametumwa kuja kukupiga risasi kwa sababu ulimtelekeza. Kwa hiyo mwanasiasa mwenzako Solomon ametumia hii kama mbinu ya kuhakikisha kwamba unapigwa risasi, mtoto wako aje kulipiza kisasi kwa sababu wewe ulimtelekeza mtoto wako Kelvin. Ona leo tamaa yako ya madaraka kinakuja kukulamba sasa. Basi huwezi kuamini huku upande wa nje kwenye geti, basi gari ikawa inaingia hapa ndani. Basi Jonathan akawa anakuja kuingia hapa mjengoni kwa mama, lakini Jonathan basi huwezi kuamini Jonathan anavyokuja kuingia hapa mjengoni kwa mama, basi akawa anasikia huko ndani makelele tu. Mama yake na Jonathan, basi mama kafungiwa kwenye moja kati ya chumba na gavana. Gavana baada ya kujua mama yake na Jonathan ameshajua ukweli kwamba gavana ni nani, basi gavana kamfungia mama yake na Jonathan huko ndani na kamwekea walinzi. Basi Jonathan akawa anamwambia hawalinzi, hebu niacheni nimfungulie mamangu. Na basi baadaye Jonathan ile akawa anamfungulia mamake, na huwezi kuamini Jonathan akawa anashangaa jinsi ambavyo baba amekuwa ni mbaya. Baba alikuwa amemfungia mpaka mke wake huko ndani, hataki mke wake aongee ukweli. Basi Jonathan akawa amemsaidia mamake, na huwezi kuamini Jonathan akawa anamkumbatia tu mama. Basi huko upande wa pili ni kwa Gavana Douglas. Gavana Douglas akawa anamzingua kinoma Lydia, anasema Lydia, kwa nini umemwambia ukweli mke wangu sasa? Lakini mara ghafla basi simu ya gavana ikawa inaita, kumbe ni huyu bwana mdogo Jonathan. Basi Jonathan akawa anamwambia baba, baba mimi nishajua ukweli wote, baba nishajua ukweli mzima kwamba Kevin ni kakangu na baba yangu gavana, wacha nikwambie, nilishajua kwa nini baba yangu ulimuoa mama yangu, najua kwa nini ulimuoa mama yangu baba, nishajua ukweli mzima. Basi huwezi kuamini baba Douglas gavana akawa anakasirika kinoma, basi akawa anawatukana tu hawa bodyguard, kwa nini umemruhusu bwana mdogo Jonathan eti amfungulie mamake na dogo ameshajua ukweli?
Ukweli mzima. Basi huko upande wa pili ni hospitali. Huwezi kuamini Kelvin baada ya kupigwa risasi hali yake bado ni mbaya kinoma, yuko hapa hospitali. Basi udada Amira alipigiwa simu na Jonathan kwamba Amira aje kumtazama Kevi hapa hospitali. Basi huwezi kuamini ile baadaye Kevi akaa anakuja kurejesha fahamu. Basi anamwona udada Amira, Amira akaa anampelekea maji mshikaji Kelvin. Basi mshikaji Kevi ile akaa anaomba msamaha kinoma kwa Amira. Kelvin basi akaa anamwambia Amira, Amira mimi naomba nisamee. Lakini bibi Amira akaa anasema sikia nikuambie kitu Kelvin. Kelvin mimi niko hapa sio kwa sababu yako. Kelvin mimi niko hapa kwa sababu ya Jonathan. Jonathan ndio alinipigia simu kwamba anahitaji kuondoka hapa hospitali na mimi nije kukutazama wewe, nije kukufanyia uangalizi wewe kipindi ambapo Jonathan atakuwa hayupo. Basi huwezi kuamini Kevi akawa anaumia kinoma. Kelvin basi akawa anaendelea tu kumwomba msamaha dada Amira, lakini Amira yakakaa pembezoni katulia tu dada watu. Na huku upande wa pili kwa Jonathan, basi Jonathan ameshajua kumbe baba yake mwanasiasa gavana, baba ni mtu mbaya kinoma. Basi Jonathan yeye alikuwa ametulia pande hizi anamsubiria baba. Basi Jonathan akawa anamwambia baba, kwa nini baba ulimtelekeza Kelvin wakati kumbe Kevi ni kakangu? Kevi alikuwa anapitia maisha magumu kinoma pale chuo. Halafu na Kevi ndiye ambaye alikuwa ananisaidia mimi chuo nisitekwe na watu wabaya. Kelvin alikuwa ni mtu mzuri kinoma kwangu. Kumbe Kevi ni kakangu. Sasa kwa nini baba ulimkataa kakangu Kevi? Basi bwana mdogo Jonathan akaa anamgombeza kinoma babake. Jonathan akaa anamwambia baba, we jau, baba we unapenda vyeo tu, baba we unapenda vyeo tu, hata haujali kabisa familia yako. Yani baba, yani we ndio maana umekuwa mwanasiasa, yani wewe unaangalia maslahi yako binafsi tu. Wanasiasa wote yani sijui mkoje, mnaangaliaga nyi vyeo vyenu tu, hamjali kuhusiana na watu wengine. Basi dogo Jonathan unaambiwa leo akawa na mchana kinoma baba yake yani. Basi leo baba gavana unaambiwa leo baba gavana aliambiwa ukweli mtupu, ile anatingisha kichwa tu. Alafu baadaye bwana mdogo Jonathan ile akawa anaondoka. Na basi baadaye Jonathan akawa anakuja kumsaidia kakake Kelvin. Basi Jonathan huwezi kuamini anamjali kinoma kakake Kelvin, manake ameshajua kwamba mshikaji Kelvin ni kakangu. Umshikaji familia babu. Yani huyu mshikaji ni damu, kwa sababu huyu mshikaji ni kakangu ujue. Basi huwezi kuamini Jonathan yeye akawa anamjali kinoma kakake Kevi, manake anajua huyu ni familia, yani huyu ni kakangu kabisa, damu moja unajua. Basi na mamake na Kevi na Amira wakiwa hapa, basi mama yake na Kevi pamoja na Amira wakawa wanaondoka, wanamwacha Kelvin pamoja na Jonathan wanazungumza. Basi huwezi kuamini Kevi akawa anamshukuru kinoma Jonathan. Kelvin akawa anasema nashukuru kinoma Jonathan, nashukuru kwa kila aina jinsi ambavyo umenisaidia. Lakini bwana mdogo Jonathan basi akawa anamwambia kaka, kaka wewe usijali kaka, mimi na wewe ni familia ujue, mimi na wewe si marafiki, bali mimi na wewe ni mtu na kaka. Basi huwezi kuamini Jonathan akawa anamjali kinoma kaka yake Kelvin yani. Na basi baadaye Kelvin akawa anamwambia ukweli Jonathan, Jonathan mimi najua unampenda kinoma Amira. Jonathan acha tu nikwambie ukweli, Jonathan wewe unaweza kumtunza Amira. Jonathan wewe una kila kitu. Jonathan mimi najua sasa hivi Amira yupo karibu kinoma na wewe. Jonathan mimi nakuachia Amira, najua kwa sababu Jonathan una uwezo. Jonathan hakikisha unamjali kinoma ule dada Amira. Basi huwezi kuamini mshikaji Kevi ile akaa anamkumbatia tu bwana mdogo mdogo wake Jonathan. Na Kevi basi akaa anamwambia Jonathan, Kevi yani hakikisha unamjali kinoma udada Amira, alafu mimi naondoka sasa hivi, mimi naelekea nyumbani kwa mama, ila hakikisha Jonathan hakikisha unamtunza vizuri kinoma ule dada Amira. Amira amenyoka, Amira ana vipengele vipengele, labda umlete wewe Jonathan. Basi huwezi kuamini Amira kweli akaa anakuja kwa Jonathan na Kelvin. Basi ile Kevi akawa anaondoka tu anaenda kwa mamake. Basi Amira pamoja na Jonathan hawa wawili wameambiwa watunzane kinoma, na ile wakawa wanafurahia tu. Basi baadaye kweli Kevi amesharejea hapa nyumbani kwa mama, lakini mara ghafla Kevi akiwa hapa nyumbani kwa mama akawa anashangaa anatumia muamala wa pesa kama zote kwenye simu unaambiwa. Kelvin basi anakuja kushangaa tu, anakuja kutumiwa kama naira milioni 20 unaambiwa. Basi Kevi ile akawa anashangaa tu, na Kevi anakuja kumuonesha mama, mama ona uweze kuamini nimetumiwa naira kama milioni 20 na hii pesa nimetumiwa na Douglas. Basi huwezi kuamini Kevi akawa anashangaa tu, babangu sasa hivi amejishusha, babangu Douglas Governor sasa hivi huwezi kuamini kanitumia naira milioni 20. Basi mama wakati anamletea chakula mwanae akawa anashangaa tu kipindi anasoma hii message. Mara ghafla ikawa inaingia message ya pili. Basi huwezi kuamini Douglas akawa anasema hai mwanangu Kelvin, Kelvin nimekutumia hii naira milioni 20 na siku mbili tu zijazo mwanangu Kelvin, Kelvin nitakutumia naira kama milioni 30 hivi. Kelvin Mi babako nilikosea, lakini babako nakupenda kinoma Kelvi. Basi mama akaa anasoma hii meseji, gavana, huwezi kuamini sasa hivi gavana. Basi gavana anampenda kinoma mtoto wake Kelvi, na gavana anampenda pia mama yake na Kevi Lydia. Basi baadaye Lydia mama yake na Kevi akaa anazungumza na mwanae kwamba mwanangu Kevi, na kuomba mwanangu msamee babako. Kevi, naomba tusamee mimi na babako. Mimi na babako tulikosea, lakini Kevi, mimi na babako sasa hivi tunakuomba msamaha kinoma. Kevi, tunakupenda. Kevi, si tulikuwa tukujali labda, lakini Kevi, mimi na babako sasa hivi tunakupenda kinoma, embu tusamee basi eti. Basi mama yake na Kevi ile akaa anambembeleza tu Kevi, huwezi kuamini, yani hapa ndani ilikuwa ni vibe mingi sana, yani hapa ndani ilikuwa ni unyama mingi sana. Ile mama anambembeleza tu Kevi mwanae, na basi ile Kevi kapoa tu, na mara ghafla basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Basi na hii ndio ikawa mwisho. Hebu dondosha komenti yako, umeonaje huu mzigo wa season kuanzia hatua yake nzuri ya kwanza mpaka hatua yake nzuri ya mwisho ya 9? Vipi, filamu ilikuwa unyama mingi ama filamu haikuwa unyama mingi? Dondosha komenti yako, na kama itatoka season 2 basi nitaileta, lakini hapa ndio mwisho kabisa mwa season 1. We dondosha komenti yako, niambie umeonaje huu mzigo wa filamu. Vipi, ni filamu unyama mingi ama filamu sio unyama mingi? Funguka hapo chini kwenye comment, na lakini pia dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo. Eti hivi ungekuwa mtoto wa rais ungekuwa unatembelea gari gani? We niambie ukweli tu hapo chini kwenye comment. Eti hivi ungekuwa mtoto wa rais wewe ungetembelea gari gani mwenetu? Au mnamdisi tu mwenetu anatembelea magari makali? Dondosha komenti yako. Yani wewe ambaye unaitazama hii filamu, ungekuwa mtoto wa rais, je, ungetembelea gari gani? Binafsi mi bana, kama ningekuwa mtoto wa rais, yani mi ndio nanilii yule. Cha kwanza bana, ningetembelea tu gari ya kawaida yoyote ile, yani hata EST fresh tu. Halafu cha pili, ningekuwa natembelea mazingira ambayo ni mazingira ya chini sana, ambayo sio rahisi kumuona mtoto wa rais. Sasa ningetembelea mazingira kama yale kwa kina mama ambao wanatokea maisha ya chini mtaani huko kwa wana, halafu najaribu kusikiliza changamoto zao na kuzitatua zile ambazo zitakuwa zipo ndani ya uwezo wangu. Nafanya hivyo makusudi tu ili nitengeneze ushawishi wanikubali. Basi wakishaanza kunikubali baadaye nakuja kugombea ubunge, najua watanichagua. Basi nikishapata tu ubunge, najua tu waziri hapa unanukia. Nikishakuja kwa waziri baadaye nishakuwa mkubwa mwenyewe pia nakuja kuwa rais. Inakuwa simple tu mzee. Dondosha komenti yako, niambie wewe ungekuwa ni mtoto wa rais, eti ungekuwa unatembelea gari gani? Na komenti yako pamoja na ujumbe wako wa sauti vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.